Tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka jana nilikuandikia barua, uliniandikia barua kwamba madai yako yamehakikiwa na yako tayari kuweza kulipwa, ila itakulipa kadri pesa itavyoweza kupatikana. Ni kiasi cha Tanzania shilingi milioni 29 na laki 2. Kwa hiyo wewe ulinijibu kwamba utalipa mara pesa zitapopatikana. Naomba unijibu hapo. Mpaka sasa hivi hujanijibu na ni miaka 5 sasa.
Mheshimiwa Mwenezi, Mwalimu Jumbe namfahamu na nimeshamhudumia na yeye ni shahidi, na madai yake tumeyaweka kwenye madai ya serikali kuu, na ni kweli nimeandikia barua kwamba pale ambapo tayari serikali kuu ambapo itakuwa imeshaleta fedha itamlipa. Kwa hiyo madai nayatambua na yeye anafahamu na nimeshamhudumia sio mara moja.
Ngoja, mimi kuna mahala nakusaidia. Mimi kazi yangu ndio hiyo sasa. Hapo ndio chama kinaingia. Miaka 5 na amewekewa pacemaker. Unataka mpeleke rambirambi?
Ndio maana nimesema huduma yangu yeye anaifahamu, na haya madai tumeyaweka kwenye madai ya watumishi mbalimbali.
Haya, leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 25 Mheshimiwa.
Leo tarehe 25.
Ndio mkuu.
Tunakupa siku 5.
Sawa.
Ifikapo tarehe 30 na mtendaji mkuu wa idara yangu chukua namba. Hatuwezi kuhangaika na mzee. Ameitumikia hii nchi.
Asante sana.
Anaumwa. Miaka 5 imepita, anatembea na mashine.
Asante sana.
Tunakupa siku 5 mkurugenzi. Wewe pia mahesabu, baba yako amefanya kazi miaka yote. Miaka mingapi mzee? Miaka mingapi ya kufanya kazi?
Ya kufanya kazi miaka 41.
Kafanya kazi miaka 41. Kaanza kazi hata sijazaliwa 1980. Mpaka anaugua anawekewa na mashine ya moyo. Anakuja tu kila siku ofisini kwenu, naambia tumeiweka kwenye budget ya serikali kuu, itakapokuja tutakuja tukurudishie. Nyinyi mishahara yenu mbona msubiri mpaka miaka 5? Haya bwana.